Chake Mungu mwahidiwa naye Baba, namsemesha ndimi zetu.
Tia nuru akilini na upendo mioyoni, tegemeza miili yetu kwa imara ya kudumu. Ufukuze mashetani na amani tupe ima. Hivyo uwe kiongozi, tuepuke ovu lote.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika tafakari na vipaji vya Roho Mtakatifu. Leo ikiwa ni Alhamisi, siku ya saba, ambapo katika siku ya saba novena tunasema Roho Mtakatifu anatupa hekima. Maana yake Roho Mtakatifu anatupa busara ya kumpenda Mungu. Lakini katika tafakari ya vipaji tutakuwa tunatafakari kipaji kinachosema hofu ya Mungu, au wengine wanasema uchaji wa Mungu. Ingawa kwa Kiingereza imekaa vizuri kwamba fear of the Lord. Yaani unaweza kutafsiri kwa Kiswahili, unaweza kusema hofu kwa Mungu au uchaji kwa Mungu. Kwa hiyo hii ni karama ambayo unaweza kusema ni ya kwanza. Hii karama ni ya kwanza. Tutaangalia baadaye kwa nini inakuwa ni ya kwanza, kwa sababu mtu akiwa na hofu ya Mungu hataogopa kutenda dhambi, atamuona Mungu ni muumbaji, yeye ni kiumbe. Alafu uchaji wa Mungu automatically unazaa ibada. Yaani unaona ibada na uchaji na hofu ya Mungu vinaendana pamoja. They complement, yani viko pamoja. Kwa hiyo mtu akiwa na hofu ya Mungu, akiwa na uchaji wa Mungu, kinachozaliwa pale kinakuwa ni ibada. Tutaangalia vizuri wakati tunamalizia hizi kutafakari vipaji. Lakini ningependa kuambia kwamba hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu ndio inaanza, ambapo tunasema kwamba uchaji wa Mungu tunapata kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ambapo tunasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10, sorry, kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa unaona flow ya vipaji vyote vya Roho Mtakatifu inaanza na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Labda tuzungumze kwa undani kidogo tuone tunapozungumzia hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu maana yake ni nini? Hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu ni paji la Roho Mtakatifu linalotutia hofu ya kumchukiza Mungu kwa kuogopa kutenda dhambi au kukimbia dhambi au kuacha dhambi, na vile vile kumfanya Mungu kwamba yeye ni muumba, sisi ni viumbe wake. Mtakatifu Gertruda alipotokewa na Yesu, Yesu alimwambia kwamba I am who he is. Alimwambia mimi ndiye. Akamwambia wewe ni kiumbe. Maana yake nini? Kwamba sisi lazima tuwe na hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu inatutenganisha kati ya sisi ambaye ni viumbe na Mungu ambaye ni Mungu. Tutaangalia baadaye.
Lakini vile vile hofu ya Mungu au uchaji wa Mungu unatufanya kwamba tumtegemee Mungu kwa kila kitu. Mungu anataka tumtegemee yeye kwa kila kitu, kwa sababu yeye ni Mungu. Tunaona katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 27 anasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Kwamba Mungu anaweza kila kitu. Kwa hiyo hofu ya Mungu inatufanya tuweze kumuona kwamba Mungu ni mweza, inatufanya kwamba tuweze kumwamini Mungu, inatufanya vile vile tuogope dhambi, kwamba dhambi inatufanya tuweze kukosana na Mungu. Kwa hiyo unaona fear of the Lord, yani uchaji wa Mungu au kumcha, sio uchaji wa kumchaji Mungu, yani hofu ya Mungu. Tunaweza kusema lugha sahihi ni hofu ya Mungu. Kusema uchaji wa Mungu inakuwa kidogo, wengi wanaona wanasema kwamba kusema uchaji wa Mungu inafanana na ibada, lakini useme hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu haina maana kwamba unamuogopa Mungu. Ina maana mbili kubwa, kwamba Mungu unamuona kama ni mkuu ambaye ni muumbaji na wewe unajiona kama kiumbe. Lakini hofu ya pili katika hofu ya Mungu inakufanya kwamba uogope dhambi, kutenda dhambi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, na hivyo inakufanya kuwa mtu wa ibada, unaenda katika paji la ibada. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sio kumwogopa Mungu in such, bali ni kuogopa kumchukiza Mungu kwa kutenda dhambi na kumuona kama yeye ni Mungu au muumbaji na sisi kama viumbe wake. Labda tuangalie hofu imegawanyika sehemu mbili. Kuna natural fear na kuna supernatural fear. Natural fear ni hofu ya asili. Kwa mfano, kuna watu wanaogopa, akiona nyoka anaogopa. Of course kila mtu anaogopa nyoka kwa sababu nyoka akikuuma unaweza ukafa. Kwa hiyo unasema natural fear. Lakini kuna mwingine akiona mjusi anaogopa, mwingine akiona mende anaogopa, mwingine akiona jongoo anaogopa. Kwa hiyo watu wanaogopa vitu mbalimbali. Lakini kwa nini wanaogopa vitu? Kwa sababu sehemu kubwa ya hofu ni kuogopa kwamba watadhurika, lakini wanaogopa vile vile kwamba wanaweza kafa. Kwa mfano, mtu anaogopa nyoka, kwamba mimi nikikanyaga nyoka bila kumuona au nikiona sina viatu, basi nyoka akiniuma nitakufa. Kwa hiyo akimuona nyoka lazima sisimke au lazima akimbie, kwa sababu anajua mwisho wa siku nyoka atamng'ata, na akimng'ata anaweza kufa au kupata madhara mengine. Kwa hiyo tunasema hii ni natural fear au hofu ya kibinadamu au hofu ya asili. Lakini kuna hofu ya kimungu, tunasema spiritual fear. Ndio tunazungumzia hapa spiritual fear. Spiritual fear maana yake ni heshima kwa Mungu, reverence to God, heshima kwa Mungu kwamba Mungu ni muumba wa vitu vyote. Mungu ni kila kitu. Mungu ni number one. Ndio tunasema supernatural fear. Lakini vile vile kuogopa kutenda dhambi kwa ajili ya kumkosea Mungu. Lakini vile vile ni kutoweza kuweka kwamba kuabudu malimwengu badala ya kumwabudu Mungu. Wakati mwingine tunaabudu mali. Tunasema bana, mimi lazima nifanye nitakavyoweza nipate mali. Haya ya Mungu yatakuja baadaye. Nikishapata mali ndio nitaenda kanisani. Nikishapata mali nitasali. Lakini acha kwanza ni struggle nipate pesa. Acha kwanza ni struggle nipate mali. Acha kwanza ni struggle nipate nyumba. Acha kwanza ni struggle nipate gari. Alafu mambo ya kwenda kwenye ibada, si kwenda kwenye Kwaresma, si kwenda kwenye novena, si kwenye nini, hawa waachie ambao hawana muda, waachie ambao hawapendi pesa. Lakini mimi natafuta pesa, hivi vitu utakuja kuvifanya baadaye nikishapata mali, nikishapata nini. Ndivyo ambavyo shetani anatupotosha kwamba mimi nikishakuwa fiti bana nitakwenda kanisani kila siku, lakini acha nichakarike. Kwa unaona kwamba hii inatutoa kwenye mstari wa kutompa Mungu nafasi. Tunakosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake sio kuogopa Mungu. Hofu ya Mungu maana yake ni kwamba Mungu unamweka kwanza katika mambo yako yote, katika ratiba zako zote Mungu anakuwepo. Kwa hiyo kwamba shughuli zingine haziathiri heshima ya Mungu, shughuli zingine haziathiri uwepo wa Mungu, shughuli zingine haziathiri kutomwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu unaweka ratiba kwamba mimi walau Jumapili iwe isiwe nitaenda kusali, au mara moja nitaenda kusali. Sio kwamba kusema mimi mwingine anatoka Jumapili sema bana mimi niko busy na biashara zangu, kazini. Of course kazini ni swala lingine, lakini hata kama utakuwa umebanwa kazini, jitahidi hata ule muda ambao utakuwa na muda free katika masaa 24 utakuwa unapata muda wa free. Katika ule muda utakuwa uko nao, walau hata ile saa moja, mshukuru na kumuomba Mungu iwapo mazingira yatakuwa ni magumu ya kuweza kusali, lakini tengeneza muda japo wa saa moja kuweza kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu japo mara moja kwa wiki, kama sio mara moja kwa siku. Kwa hiyo unaweza kuona hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaweze kuyazingatia. Lakini wakati mwingine kama nilivyosema kwamba kuna vitu ambavyo vinatushawishi tusiweze kumpenda Mungu, hasa mali. Mali. Kwa hiyo mtu anapenda mali, kwa hiyo anakosa hofu ya Mungu. Anakosa hofu ya Mungu na anajua kwamba bana, na wakati mwingine shetani anatupa mtego, anasema bana, wewe ukishapata mali utasali baadaye, kwani kuna shida gani? Ukishapata mali utatoa zaka, utajenga makanisa, utafanya nini, utasaidia wenye shida, utasomesha mapadre, utafanya nini, unaona? Lakini tafuta mali kwanza. Unaona, huu ni mtego wa shetani kwamba nia, upotoshaji wa shetani unakwenda na nia nzuri, lakini maana yake ndani yake kuna loophole kwamba mimi acha nitafute mali. Tutaangalia hii loophole ambayo Yesu naye amezungumza katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi 20. Tanukuu anasema, akawaambia methali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina mpakuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu vyote. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe na ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Huo ndio mtego ambao nimesema lazima tuuepuke, kwamba Mungu anakuwa wa kwanza kwa kila kitu. Usiweze kusema kwamba biashara imenizidi kwamba siwezi kumsifu Mungu, biashara imenizidi au kazi zimenizidi siwezi kusali. Yaani kwamba walau Mungu apate nafasi yake. Na siku hizi makampuni mengi, kazi nyingi, wanakuwa wanatoa muda kwa waajiriwa wao kwenda kusali. Na wengine unakuta hata ikifika Ijumaa au muda fulani, wanasema muda fulani watu fulani wadhehebu fulani wakasali, au Jumapili unapata muda fulani. Kwa hiyo Mungu anazidi kuheshimika na kujulikana. Of course ni makampuni machache au maofisi machache ambayo yanamlimit mtu kabisa asiweze kupata muda wa kusali, lakini ofisi nyingi, makampuni mengi yanaruhusu au yanawapa watu muda wa kwenda kusali. Lakini vile vile kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, ukimcha Mungu sana kunaleta unyenyekevu. Mara nyingi watu wasio mheshimu Mungu wanakuwa kinyume chake na kiburi, kwa sababu fear of the Lord, hofu ya Mungu huleta unyenyekevu, na Mungu hupenda wanyenyekevu, hupenda waliopondeka moyo. Na tumesema kwamba mtu akiwa na hofu ya Mungu ataogopa kutenda dhambi, yaani ataona ni radhi afe kuliko atende dhambi. Kwa mfano, nawape mfano, kuna mfano wa Mtakatifu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alipokuwa na miaka 11, jirani yake alikuwa anaitwa Alessandro. Huyu jirani yake alimtamani, akataka kuzini naye au kulala naye. Huyu Mtakatifu Maria Goretti alikataa. Huyu bwana Alessandro alichukua mkuki akamchoma mara 14. Kwa hiyo Maria alisema kwamba mimi siwezi kukufurahisha kwa kutenda dhambi, kwa kumkosea Mungu, ni heri nife kuliko kufanya tendo hili. Kwa hiyo huyu Alessandro akachukua mkuki akamchoma mara 4. Huyu Maria Goretti, Mtakatifu Maria Goretti, kabla ya kufa alimwombea adui yake akamsamehe, lakini na Mungu alipomwombea msamaha, huyu adui yake aligeuka akawa Mkristo, akawa mtu mwema. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hofu ya Mungu ni kwamba mtu anakuwa tayari hata kutoa maisha yake kwa ajili ya kutotenda dhambi. Kwa mfano tunaona mashauri ya Uganda walilazimishwa waikane dini yao, lakini wakasema hapana, hatuwezi kumkana Mungu, ni heri tufe kuliko kumkana Mungu. Kwa hiyo walikuwa na hofu ya Mungu kwamba hawakutaka kutenganishwa na kitu chochote. Lakini kinyume chake ni kwamba watu wasio na hofu ya Mungu wanakuwa madikteta, wanakuwa wakatili. Kwa mfano tutamuona Herode the Great. Herode huyu alikuwa ni mtu ambaye ana ufahari, ana nguvu, ana kila kitu, lakini ndani ya moyo wake alijawa na woga. Mara nyingi dikteta ndani anakuwa na woga. Kwa hiyo huyu alifanya watu wamuogope, wamheshimu, sio kwa sababu ya Wema wake, ila walimuogopa kwa sababu ya ukatili wake. Tunaona Herode anadiriki kuua, ana hofu kiasi kwamba anauliza mamajusi, yuko wapi? Nendeni mkamwabudu mfalme kisha mje mniambie. Lakini moyoni mwake ana hila, anataka amuue mtoto Yesu. Tunaona Herode ana hofu kwamba nitanyang'anywa madaraka. Hiyo ni hofu ambayo imemtawala kwa ndani, ila kwa nje anaonekana kama ana nguvu, kama ana utawala, ana nguvu, lakini ndani, within his heart, kumejaa uoga kupita maelezo. Tunaona kwamba Herode anaua watoto wale kwa ajili ya tamaa ya mali. Yaani hofu yake imepita mpaka. Umeona, anaua watoto. Hana hofu ya Mungu, lakini ana hofu na madaraka. Sasa sisi tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu, tusiwe na hofu ya inaweza kuwa sisi hatuna madaraka, hatuwezi kuwa watawala, hatuwezi kuwa wabunge, hatuwezi kuwa mawaziri, lakini nafsi zetu tunaweza tukawa na tunapenda nafsi zetu kuliko Mungu. Tukaamua kwamba Mungu tumsaliti au tusimpende. Lakini tunaona huyu Herode anakuwa ana hofu ya madaraka mpaka anaamua kuua wale watoto. Tunaweza kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya pili, soma pale Injili ya Mathayo sura ile ya pili mstari wa 16 hadi wa 18 utaona. Lakini ukisoma Mathayo sura ya pili mstari wa 18 tanukuu anasema, sauti ilisikika kama kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawakuwako. Unaona Herode anaua watoto wale kwa ajili ya hofu. Hofu gani? Anaona kwamba atakosa madaraka, kwa hiyo anaamua kuua wale watoto. Kwa hiyo Herode kwa nje alionekana na nguvu nyingi, lakini ndani moyo wake ulijaa woga. Ndivyo walivyo madikteta, kwa sababu wanapenda kutawala, kucontrol watu, lakini ndani wenyewe nafsi zao hawawezi kujicontrol. Mara nyingi mtu ambaye hawezi kujicontrol mwenyewe anapenda kucontrol wengine. Kwa hiyo unaona kwamba alijawa na hofu, kwa kuwa hofu ilijawa na hofu kupindukia. Kwa hiyo kwa ajili ya madaraka akaamua kuua watoto. Lakini tunamwona Herode huyu huyu licha kuua wale watoto, baadaye alimuua mwanae. Alimuua mwanae akihofu kwamba mwanae atampindua, lakini alikwenda mbali zaidi akamuua mpaka mkewe, kwa sababu aliona kwamba huyu mkewe atakuja kunisaliti. Aliua na ndugu zake wengi. Mwandishi mmoja aliandika kitabu vizuri, akasemaje? Akasema kuishi katika nyumba ya Herode ni bora uishi kama nguruwe kuliko mtoto wake. Yaani mpaka mwandishi alifika hatua kusema kwamba ukiishi katika nyumba ya Herode bora uwe nguruwe, utaishi kwa amani kuliko kuishi kama mtoto wa Herode, kwa sababu Herode hakuwaamini hata watoto wake, hakumwamini mke wake, hakuamini ndugu zake, aliona wakati wote watampindua. Lakini tunaona vile vile mitume wana hofu. Tunazungumzia hofu, hofu ambayo opposite yake, kinyume chake. Wana hofu wakati Yesu anakamatwa, wanakimbia, wanaenda kujificha. Wana hofu ya kusulubiwa, wana hofu ya kumfuata Yesu katika mateso, wanajificha, wana hofu. Hata baadaye Yesu kufufuka bado wana hofu, wamejifungia kwenye chumba mpaka pale Roho Mtakatifu anapowashukia ndio wanapata nguvu ya kwenda kumhubiri Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba hofu mara nyingi hofu ya kibinadamu. Lakini tunapozungumzia hofu ya Mungu tunazungumzia hofu yenye positive aspect, yani hofu ya uchaji wa Mungu, ambayo inamsaidia mtu kuweza kuenenda katika utakatifu. Hofu ambayo inamsaidia mtu kuweza kumwabudu Mungu. Sasa hivi watu wanaenda makanisani wana simu, akifika mle anachati, mwingine anajifanya kwamba anasoma Biblia. Kwa hiyo Mungu amechukuliwa kitu cha kawaida. Ile hofu ya Mungu imepungua, imekwisha kabisa. Mtu anakwenda bila ya Yesu Ekaristi kanisani, kuna tabernakulo, hajui kama kuna Yesu Ekaristi. Kwa hiyo ana behave kama yuko kwenye bar, ana behave kama yuko kwenye muziki wa dansi. Ile reverence, heshima ya kimungu imepungua. Tunatakiwa tuwe na hofu, tunatakiwa tuwe sio hofu, heshima kubwa kwa Mungu, kama ambavyo tunaona kwa malaika wanasema mtakatifu mtakatifu, ambapo tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 3 anasema wale maserafi wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, nchi yote imejaa utukufu wake. Ndivyo ambavyo tunaweza kumsifu Mungu kwa kumheshimu zaidi. Lakini hofu ya Mungu au tunaweza kusema uchaji wa Mungu, hofu ya Mungu inatusaidia katika mambo makuu matatu. Hofu ya Mungu inatusaidia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, hofu ya Mungu inatusaidia kujua ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Kama vile tunavyoona Waisraeli walijua kuwa Mungu alipowavusha kutoka bahari ya Shamu, wakasema kweli Mungu wetu ni mkubwa, ametenga maji na nchi kavu, akatenga wakapita, akaliangamiza jeshi la wa Misri wote. Kwa hiyo kuna kweli Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu hashindwi na kitu chochote. Ambapo tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 na ya mstari wa 17 hadi wa 18. Nitanukuu baadhi ya maneno. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, 17 hadi wa 18, nitanukuu baadhi. Anasema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Mwisho wa kunukuu. Maana kwamba hapa Waisraeli wanaona ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ni Mungu wao, ni Mungu mtukufu. Unaona, amewavusha katika matatizo. Wakati mwingine sisi tunaweza kusema hili jambo hili Bwana Mungu atanivusha kweli hapa salama, lakini tunatakiwa tumwamini Mungu katika mambo ambayo hayawezekani. Tumwachie Mungu. Tusiwe na ndoto zetu, tusiwe na mipaka yetu, kwa sababu akili zetu ziko limited. Lakini jambo la pili ambalo katika hofu ya Mungu linatusaidia, jambo la pili ni kuwa na majuto ya dhambi. Yaani kuwa na majuto ya dhambi maana yake ni kwamba tuogope dhambi, kwamba nikitenda dhambi nitamkosea Mungu. Tuwe na uoga, tuwe na sio uoga wa kujifanya, lakini uoga kwa sababu dhambi inatutenga na Mungu. Kwa sababu sisi hatutaki kutengana na Mungu, lazima tuichukie dhambi. Lazima tuogope mazingira ya dhambi. Tukimbie mazingira ya dhambi. Tuwe na majuto na dhambi zetu. Kama tunavyomuona kwa mfano Zakayo, anamuona Yesu, anajuta dhambi zake. Kama aliwadhulumu watu, anarudishia mali zao. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 9, sura ya 18 mstari wa 8. Anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa kila namrudishia mara 4. Unaona kwamba Zakayo anamuona Kristo, anajuta makosa yake na anawarudishia mali watu aliowadhulumu. Kwa nini? Kwa sababu ukuu wa Mungu umemgusa. Kwa hiyo ukuu wa Mungu ukitugusa, tunakuwa tunajuta makosa yetu. Tunakuwa tunagusa majuto. Lakini tunamuona mtoza ushuru anakwenda kusali kwa unyenyekevu. Ameguswa na anaona kwamba Mungu wangu ni mkuu kiasi. Kwa nini nimkosee Mungu? Mungu wangu ni mwema, amenitendea mambo mema. Angeweza kunipatiliza, lakini bado ananipa muda. Kwa hiyo anajuta dhambi zake. Tukimsoma Mfarisayo, tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa 13. Anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake kwamba hofu ya Mungu inatufanya tunakuwa wanyenyekevu. Tunamnyenyekea Mungu, inatufanya tunakuwa wanyenyekevu. Lakini tunamuona hata Petro, baada ya wamehangaika kuvua samaki, Yesu anawaambia watupe jarifa baharini, wanavua samaki wengi. Petro anaona kwamba huyu Kristo ni mtu mkubwa sana. Kwani sisi tuko? Kwa hiyo anasema ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mdhambi. Mara nyingi ukuu wa Mungu ukija, kwa sababu Mungu anapokaribia kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu kwako inakutenga na dhambi. Kwa hiyo mtu ishara moja ya kwamba Roho Mtakatifu yuko na wewe, utatubu dhambi zako, utachukia dhambi zako. Hiyo ni ishara ya nje ambayo inaonyesha kweli Mungu yuko na wewe. Kama unakumbatia dhambi au uogopi dhambi, kuna walakini. Lakini Mungu akishakuwa karibu na wewe, akiwa na wewe, hatua ambayo itafuata kwako ni kutubu zile dhambi. Tunamwona Petro, Bwana Yesu yuko na Bwana, amemtendea makuu, amewatendea makuu, wamevua samaki mpaka vyombo vyao vinataka kuzama. Petro anamwambia tu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 8. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu, kwa sababu Yesu ni mkuu, Yesu ni Mungu, akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mwisho wa kunukuu. Unaona? Lakini vile vile kitu cha tatu ambacho hofu ya Mungu inatusaidia ni kuepuka nafasi mbaya za dhambi.
Mtu yote anayempenda Mungu anakuwa cautious, anakuwa sensitive na mazingira ya dhambi. Huwezi kuwa ukasema mimi nimeacha ulevi, unashinda baa kila siku. Au mwanaume au mwanamke hawezi kusema nimeacha fornication, anaishi na mwanamke au mwanaume ambaye hawajafunga ndoa. Kwa hiyo anakuwa anazini. Kwa hiyo kwamba kuna mazingira mengine ambayo lazima tuyakimbie, tuyaepuke. Na wakati mwingine tunapenda kwenda tunacheza kwenye mazingira ya dhambi sana. Maana yake Waswahili wanasema mcheza na tope tope humrukia. Kwa hiyo njia nyingine ya kuacha dhambi ni kutokaribia mazingira ya dhambi, kutocheza katika mazingira ya dhambi. Kwa mfano tunamuona Yusufu wa Agano la Kale. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Yusufu ni mfano mzuri wa mtu ambaye anakimbia dhambi, mtu ambaye hataki kumkosea Mungu. Tunasoma katika kitabu cha, unaweza kumsoma Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa kwanza hadi wa 23. Nitasoma mstari wa 7 hadi wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Mstari wa 11 23 tutaendelea kwa wakati wako. Anasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake Yusufu yule akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonavyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Huyu ni Yosefu ambaye anakataa kutenda dhambi. Katika ulimwengu huu kuna Yosefu wangapi wanaweza kupata ujasiri huu wa Yosefu? Ni wachache. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anapenda watu ambao wanaepuka mazingira ya dhambi, watu ambao wanajitahidi, wana prefigure mazingira ya dhambi ili wasiweze kutenda dhambi kama Yusufu wa Agano la Kale. Kwa hiyo unaweza kuona tumeweza kwenda katika vipaji hivi saba. Mtakatifu Gregory katika vipaji Mtakatifu Gregory ambapo amesoma vipaji. Kwanza, mpendwa mtazamaji, ujue vipaji hivi tunavipata kutoka katika kitabu cha Isaya. Nabii Isaya ameandika kitabu cha Nabii Isaya sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, tunaona mapaji haya saba. Lakini Mtakatifu Gregory ameeleza vizuri. Sisi hapa mimi nimejaribu kueleza, sikwenda kwa order inavyotakiwa, lakini nimejaribu kueleza kipaji kimoja kimoja. Ila Mtakatifu Gregory yeye ameeleza kwa mtiririko mzuri. Mtiririko wa Mtakatifu Gregory ni mzuri. Mtakatifu Gregory Papa anasema kwamba vipaji hivi vinaenda kwa transcendent order, maana yake vinafuatana. Anasema kwanza, mtu akiwa na hofu, kwanza kitu cha kwanza ni kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, ina maana kama tulivyosema, ukamheshimu Mungu, ukachukia kutenda dhambi, utapata maarifa. Kama tunavyosoma kitabu cha Mithali sura 9 mstari wa 10. Ukipata maarifa ya kumpenda Mungu, kumcha Mungu, utakuwa na ibada. Kuwa na ibada maana yake utampenda Mungu na utakuwa hata muda mwingi wa kusali. Ukishakuwa na ibada ni kwamba utashushiwa maarifa. Kwa sababu kumwamini Mungu kama anavyosema Mtakatifu Anselm ni kwamba credo intelligina, I believe in order to understand. Kwa hiyo ibada ni kumwamini Mungu, ni kumwomba Mungu. Unapomwomba Mungu atafungua moyo wako, atafungua akili yako, atakuangazia. Kwa hiyo atakupa nini? Atakupa divine knowledge, atakupa elimu ya kimungu. Ukishakuwa na elimu ya kimungu utapata nguvu ya kutenda mambo kwa sababu unayafahamu, una mwangazo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine sisi tunakosa nguvu kwa sababu hatujui kitu chema, hatujui kitu kibaya. Mara nyingi tunakimbilia kufanya mambo mabaya kwa sababu hatuna mwangazo wa Roho Mtakatifu, hatuna divine knowledge ya kutuangazia. Kwa hiyo tunakosa nguvu ya kutenda mema kwa sababu hatujui hata kitu gani chema. Lakini ukishakuwa na nguvu ya kutenda mema, automatically utakuwa na ushauri. Ushauri maana yake utakuwa na maarifa ya kuwashauri watu, utakuwa na maarifa ya kuongoza watu. Maarifa ya kuongoza watu maana yake ni kwamba akili yako, utakuwa na paji la akili. Paji la akili ni kwamba utakuwa akili yako inaweza kuchambua mambo. Ukiona mambo yasiyofaa au mahubiri potofu, kwa sababu utakuwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, utaweza kuchambua mafundisho potofu na mafundisho sahihi. Heresy, utaweza kuona hili fundisho ni heresy, ni potofu, kwa Sababu tayari una nguvu za kimungu. Ukishakuwa na akili ambayo kama ni paji la sita limefika hapo, utakuwa na hekima. Busara maana yake ni kuishi katika utakatifu wa kimungu. Ukishakuwa na utakatifu wa kimungu, linakuja tunda la Roho. Tunda la Roho itakuwa amani, furaha, upendo, saburi, self control. Sasa kipindi kitakachofuata tutaangalia, je, matunda ambayo unayapata kutokana na vipaji vya Roho Mtakatifu ni matunda gani? Kwa hiyo kipindi hiki tunapoendelea na novena, tusikate tamaa, tumuombe Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetupa vipaji hivi. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa, kwa sababu maisha yetu sisi binadamu tuko limited, na mtu tunayeshindana yuko spirit, ni roho, ni shetani. Kwa hiyo lazima sisi tuwe na nguvu za kiroho, tuwe na uhodari wa kiroho, ambapo nguvu ya kiroho ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anatupa haya mapaji saba ambayo yanatusaidia kutupitisha katika bonde la uvuli wa mauti, ili tuweze kwenda katika utukufu wa Mungu Baba, ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kuwa na furaha, ili tuweze kuishi katika pendo la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.